Mahakamani. Tuungane naye Laura Otieno aweze kuungana nasi moja kwa moja kuhusiana na kesi iliyokuwa inamhusu Gavana Stephen Sang. Laura, kama unatupata kwa njia safi, sema nasi.
Naam, Nimrod, mashtaka ambayo Sang ameweza kukabiliwa nayo ni pamoja na uharibifu wa mali, kuchochea vita na pia kutumia ofisi vibaya. Na hivyo basi kumekuwa na malumbano makali baina ya mawakili wa Sang pamoja na wakili wa upande wa mashtaka ambao mawakili wa Sang walikuwa wanawasilisha tetesi kuwa kunayo ile amri iliyotolewa jana na mahakama ya juu kule Eldoret ambayo ilikuwa inazuia mahakama kufanya kesi dhidi ya Sang, ila yule wakili wa upande wa mashtaka ameweza kusema kuwa yale uamuzi uliotolewa na hiyo koti hapo jana inahusisha maswala mengine tofauti na sio mashtaka yanayomkabili Sang kuhusiana na kung'oa majani chai katika shamba la Kibwari. Hivyo basi hakimu Beryl Omolo ameweza kusikiza malumbano kutoka mawakili hao wawili na amesema kwamba pindi tu itimiapo saa 9 jioni basi ataweza kutoa uamuzi wake iwapo Sang ataweza kulala kizimbani tena ama ataweza kupatiwa dhamana ya kuondoka. Hapo awali kesi yenyewe ilifaa kusikizwa na hakimu mkuu Julius Ng'arng'ar, ila alisema kuwa ana uhusiano fulani na mshukiwa Stephen Sang, hivyo basi akaweza kuleta kesi yenyewe hadi mbele ya hakimu Beryl Omolo. Hivyo basi ni tuko katika hali ya kungoja tu ili kuona uamuzi wa Beryl Omolo utakuwa ni upi kuhusiana na malumbano ambao wale mawakili wameweza kutoa mbele ya koti, na vipi hatma ya Sang itakuwa vipi iwapo ataweza kulala tena kizimbani ama ataweza kuondoka kwa dhamana. Nimrod.
Naam, asante sana Laura. Bila shaka tutakuwa tunategea zaidi mwendo wa saa 9 kwenye taarifa zetu za baadaye kujua mbivu na mbichi kuhusiana na uamuzi ambao utakuwa unatolewa na hakimu. Asante sana Laura.